Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba leo zinamtaja kiungo wakati Mzamiru Yassin ambaye anatajwa mkataba wake kuweza kumalizika ndani ya klabu ya soka ya Simba wakati msimu huu 2019 2020 utakapofika tamati. Kama tunavyofahamu, Mzamiru Yassin aliyetokea Mtibwa Sugar amejiunga na mabingwa hao watetezi takriban misimu minne iliyopita na ameweza kufanya mambo makubwa sana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na mkataba wake ambao aliusaini misimu miwili iliyopita unakaribia kumalizika hivi karibuni, ambapo tunapofahamu mwishoni mwa msimu huu 2019 2020 basi mkataba wa Mzamiru Yassin na klabu ya soka ya Simba utaisha rasmi. Sasa kuna baadhi ya timu ambazo zimeanza kuonesha interest ya kuweza kumtaka Mzamiru Yassin, ikiwemo ni Dar es Salaam Young Africans ambao wameshafanya contact na Mzamiru Yassin kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupata huduma ya kiungo huyu kutokea pale mkoani Morogoro, lakini pia kutokea nje ya Tanzania Zesco United ya pale nchini Zambia wameshakushafanya contact na Mzamiru Yassin kuona kama jinsi gani kama hatotaka kuweza kuendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba basi wanaweza wakamchukua ili aweze kwenda kuitumikia Zesco United ya pale nchini Zambia. Mzamiru Yassin amekuwa ni kiungo muhimu sana kwenye klabu ya soka ya Simba, japo mara kadhaa amekuwa hatajwi sana kwenye midomo ya watu, lakini amekuwa ni mtu ambaye ana accuracy sana wakati anacheza kwenye dimba la kati pale, na tumeshuhudia walimu wote ambao wamekuja ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba hakuna aliyethubutu kuweza kumdampo Mzamiru Yassin, ila wote wamekuwa wakipata kilicho bora kutoka kwake, kuanzia kina Joseph Omog, kina Pierre Lechantre, kina Patrick Aussems, wote wamepata kilicho bora sana kutokea kwa Mzamiru Yassin. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia mabadiliko kadha wa kadha endapo Mzamiru ataamua kutokuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba, anaweza akajiunga na timu nyingine, lakini mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu ambapo msimu unamalizika mwezi wa 5 kama tunavyofahamu. Kwa hiyo maamuzi mengine yatakayoweza kufikiwa, pengine ataenda Zesco au pengine atajiunga na watani zao wa jadi Yanga, hilo bado linabaki kuwa ni sehemu ya maisha ya Mzamiru Yassin. Lakini pia kama tunavyofahamu, Simba imekuwa haina tatizo kwenye eneo la kiungo. Eneo la midfield limekuwa likiweza kuwa mara zote kwenye klabu ya soka ya Simba linakuwa ni eneo ambalo limeshiba wachezaji na limekuwa eneo ambalo likiwapa ile strength ama ule uwezo na nguvu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo sio tabu kushuhudia kama kiungo mmoja anaweza kuondoka ama mtu yoyote ambaye anaweza kasajiliwa kwenye nafasi ya kiungo ndani ya klabu ya soka ya Simba, basi hana shaka anaweza kuperform na kufikisha uwezo ambao uongozi, benchi la ufundi pamoja na mashabiki wanakuwa wanategemea. Kwa hiyo kitu ambacho kinasubiriwa sasa ni kuona jinsi gani ambavyo Mzamiru atafanya maamuzi, whether abaki klabu ya soka ya Simba ama akatafute maisha sehemu nyingine, lakini amekuwa ni kiungo muhimu sana kwenye kikosi, lakini pia amekuwa mara kadhaa akiitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Tanzania Bara, Kilimanjaro Stars, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania kwa ujumla, Taifa Stars. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo uwezo wa Mzamiru umekuwa sio wa kawaida, ni amekuwa akionyesha extreme performance wakati anaitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, na pia amekuwa ni mmoja kati ya viungo ambao wamekuwa nominated kwenye viungo bora kwenye tuzo za Mo Simba Awards ambazo zilifanyika msimu uliopita, lakini tuzo ile ilienda kwa James Kotei. Kwa hiyo anaonekana ni mtu ambaye ana impact kubwa sana kwenye kikosi cha mabingwa watetezi wa Simba, Simba Sports Club. Kwa hiyo tuendelee kusikilizia sakata la Mzamiru Yassin, lakini pia wakati Mzamiru Yassin akiwa na tetesi hizo, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vanderbroeck yeye anaonekana kuvutiwa sana na uwezo wa kiungo Saida Hamisi Ndemla. Hichi ndicho kitu ambacho kimekuwa kikijiri kwenye mazoezi tangu Sven Vanderbroeck aweze kujiunga na mazoezi ya klabu ya soka ya Simba ambayo alianza tarehe 13. Kwa hiyo Sven ameonekana kuvutiwa na uwezo mkubwa ambao Saida Hamisi Ndemla amekuwa akiuonesha kwenye mazoezi na amekuwa akimpanga kwenye ile timu ambayo tuna ni first 11.
Na akipanga ile timu nyingine upande wa pili. Ndemla ameonyesha uwezo mkubwa na ari ya kujituma sana kwenye mazoezi ambayo yamekuwa akisimamiwa na Sven Vanderbroeck. Na Sven kwa maono yake ndani ya mazoezi amekuwa akimpenda sana Ndemla, ari yake ya kujituma, lakini pia ile rate ya kupambana na kupiga mashuti. Ni kiungo pekee ambaye licha ya kuwa na uwezo wa kupiga pasi ambazo zimenyooka na zinafika kwa walengwa, lakini pia ana uwezo wa kufunguka na kupiga mashuti akifuatiwa na Sharaf Eldin Shiboub. Hao watu wawili ndani ya Simba ndio watu ambao wana uwezo wa kukunjuka na kufunguka, kuachia miguu yao waweze kufanya kile ambacho wanacho kwenye miguu. Kwa hiyo tunaweza kutarajia mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyofahamu, Said Hamis Ndemla amekuwa ni mchezaji ambaye wana Simba wengi wanamwamini, mashabiki wanaamini uwezo wa Ndemla, viongozi wanaamini uwezo wa Ndemla, hata benchi la ufundi pia linaamini, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye yuko underrated sana, yani hapati ile nafasi ambayo wana Simba wengi wamekuwa wakitarajia Ndemla aweze kuipata. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikampa ari sasa Ndemla kwa ujio wa kocha mpya, kuona jinsi gani ambavyo anaweza akapick kwenye kikosi na kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yake. Ndemla amekuwa ndani ya Simba tangu akiwa kijana mdogo, akaanza kupewa nafasi na kina Selemani Matola na kuonesha uwezo wake kipindi hicho ambacho alikuwa bado kijana mdogo, na akaweza kuonesha kile ambacho alichonacho, lakini sasa hivi anaonekana ameshakomaa, umri unamruhusu kuweza kupika kabisa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kwenye kikosi cha kwanza, lakini mara kadhaa imekuwa sio hivyo. Na kwenye hata michuano ya kimataifa tumeshuhudia msimu uliopita hajapata nafasi ya kucheza michuano ile ambayo Simba iliweza kufika robo finali, lakini kwa uwezo wa Ndemla unaona kabisa ni mtu ambaye anafaa kupewa dakika za kuitumikia klabu ya soka ya Simba kutokana na kitu ambacho alichonacho kuwa special kuliko viungo wengine wote ambao wako ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho Sven Vanderbroeck amekitizama kwa jicho la tatu kutoka kwa Said Hamis Ndemla, na yanaweza yakatokea mabadiliko kutokana na mechi ambavyo jinsi zinaweza kuenda, na tunaweza kumuona Ndemla sasa akipata ile nafasi ya kucheza na kuonesha kilicho bora kutoka kwenye miguu yake. Kwa hiyo tuliona mechi ya jana, lakini tunaweza tukasubiria kwenye mechi zinazokuja anaweza kufanya mabadiliko, kwa sababu mwalimu hawezi kufanya mabadiliko tu siku ya kwanza kaja akaleta kikosi kipya, inaweza ikawa tatizo. Kwa hiyo tusubirie kuona mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, hasa kwa upande kwenye safu ya kiungo. Tushuhudie viungo wakibadilika, kina Mzamiru Yassin, kina Said Hamis Ndemla ndani ya klabu ya soka ya Simba.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.